Tangazwa, ibada zinaendelea, ambacho mnakisubiri ni nini? Kuja kutambulishwa kwa askofu ama?
Lazima askofu asimikwe rasmi. Asimikwe rasmi. Na kazi hiyo ya kusimikwa kwa askofu hiyo iko mikononi mwa baraza la maaskofu. Wao ndio wanaojua siku na tarehe na mwezi ambapo atasimikwa rasmi na kukabidhiwa sasa jimbo hili na kuanza kufanya kazi katika jimbo lake ambalo ameshakabidhiwa na Baba Mtakatifu.
Unawaambia nini sasa waumini wako? Mshakuwa wakubwa, wajiandae kulipokeaje hili?
Nimewaambia kwanza, huku tukimshukuru Mungu, lazima tuanze kujiandaa kwanza kiroho. Tena tuko kipindi cha Kwaresma. Kwa kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha toba, kipindi cha kumrudia Mungu, kipindi cha kufanya matendo yenye kumpendeza Mungu, kusaidia maskini, kipindi cha kufunga na kusali. Haikuwa ni ajali Mungu kupanga kipindi hiki kwa jimbo letu kuwepo. Kwa hiyo tunaalikwa wote tuanze safari ya hija, hija ambayo itakamilika katika kazi ya kumsimika askofu wetu. Vile vile lazima tukubaliane, lazima tujipange ili tuanze kuboresha mazingira yetu, ili wote watakaye kuja wageni waweze kuona Bagamoyo ni mahali sahihi ambapo kwako ukikaa unaweza ukapata utulivu na ukapata neema na baraka ya Mungu. Sio hiyo tu, lazima tujipange tukijua kwamba katika sikukuu hiyo kubwa itakayokuja, sisi ndio tuko mahalia, sisi ndio tuko katika jimbo pale ambapo mambo yote yatafanyika. Kwa hiyo kila mmoja lazima rohoni mwake awe na hamasa, awe na shauku ya kutamani kuona mambo yote yanaenda vema.
Na nikikurudisha nyuma kidogo, umezungumzia mwaka 1864 ndipo lile kanisa lilianza pale.
Hapana. Lile kanisa lilijengwa mwaka kanisa dogo 1892 na lakini wamisionari wa kwanza walikuja 1868.
1892. 68 na ndipo walianza kusali. Baada ya pale wakajenga kanisa dogo.
Ndio. Ndio.
Labda tangia wakati huo Kristo umeanza pale, kuna baadhi ya waumini walikuwa wanasema kwamba kulikuwa kuna jimbo, yani jimbo lilianzia pale alafu baadaye likawa haikuwa, yani ikawa tena haikuwa jimbo. Labda ukitupa uhalisia wa hicho.
Lazima tukubali kitu kimoja. Mpango wa Mungu sio mpango wa mwanadamu. Kanisa letu limepitia hatua tofauti za kukua. Na katika hatua hizo za kukua, sisi tulikuwa chini ya jimbo la Morogoro, jimbo Katoliki Morogoro. Kwa hiyo tuna haki ya kusema kwamba jimbo Katoliki la Morogoro limeanzisha jimbo jipya la Bagamoyo. Lakini kwa sababu parokia nyingine nazo zinatoka jimbo Katoliki la Dar es Salaam, tunayo haki vile vile kusema jimbo Katoliki la Dar es Salaam nalo limeshirikiana na jimbo la Bagamoyo kumleta mtoto huyu jimbo Katoliki la Bagamoyo. Sasa unauliza 1868 mpaka leo nini kilitokea? Dada, historia ni ndefu. Na historia hiyo inatufundisha kuwa na subira, kwa sababu wakati watu wanafikiri huu ni wakati mwafaka, kwa Mungu wakati ulikuwa bado. Matukio mengi yamefanyika. Kuna wakati hata hii parokia katika historia iliwahi kubaki bila kuwa hata na padri, bila hata kuwa na mchungaji. Kuna wakati watu walikuwa waseminaristi walikuwa wanatoka Morogoro wanakuja kufanya ibada hapa bila padri. Lakini hayo yote ni historia katika kujifanya, kwa sababu neema ya Mungu inakuwa katika hatua tofauti. Hata wakati wa dhiki na mahangaiko, neema ya Mungu ndio inafanya kazi. Kwa hiyo katika hatua hizo tunashukuru Father Valentine Bayo ambayo alipangwa hapa mwaka wa 19 91 kama paroko. Kwa kweli, kusema ukweli, alianza kufanya mageuzi ya Bagamoyo. Mungu ambariki na Mungu amlinde. Na amefanya mageuzi makubwa sana, kwa sababu alianza kujenga shule ya ufundi ya Bongololo, kaanza kuweka vijana, kaanza mahusiano na wenyeji, kaanza kukamata vijana na wasichana kuwaweka pamoja, na kaanza kuwaonyesha tena upya kwamba kazi ya utume lazima iendelee. Katika jitihada zake na unyenyekevu wake akaanza shule. Alianza shule ya kwanza ya Marian, na alianza katika udogo kabisa. Mungu akaibariki Marian ikakua. Na baada ya Marian kukua, sio tu wanafundisha elimu, pamoja wanafundisha dini.